Tunaendelea na somo letu mbegu ya haki. Itakuwa ni hii ni episode ya tano, no, ya sita, mbegu ya haki. Tumejifunza mengi, tunaendelea na mtiririko huu wa somo hili. Siku ya leo ninataka tena tuendelee kuangalia mambo ya msingi yanayohusu kitu kinachoitwa haki. Hapa kuna watu ambao huwa wanasema amani, lakini kama unakumbuka tulisoma andiko kwamba na tunda la haki hupandwa na hao wafanyao amani, ikiwa ina maana kwamba haya mambo mawili, haki, amani, ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Kinachotangulia ni haki. Haki ikitokea, amani huwa lazima itokee. Sasa shida hapa, watu huwa wanataka tuanze na kitu kinachoitwa amani. Amani ni tokeo la haki. Leo mtu yuko tayari kufanya amani pale anapoona kwamba mambo yake ya msingi ama haki yake inazingatiwa, inafuatwa. Huyu mtu atakuwa ni mtu wa amani. Lakini mtu ambaye hajatendewa haki, huwa mtu huyu anaweza kafanya chochote kile, kwa sababu kuna jambo la msingi limepuuzwa, nalo linaitwa haki. Kwa hiyo popote ukiona kuna amani, jua kwamba haki imetangulia. Haki imetangulia. Haiwezekani mwalimu anayefundisha akafundisha kwa amani wakati haki zake za msingi, haki ya mwalimu ni pamoja na kulipwa mshahara wake. Kuna walimu wanaacha kufundisha kwa sababu haki yake haizingatiwi. Utasikia mtu anasema, mimi ni mwezi wa tatu wa nne sijalipwa fedha yangu ya mshahara. Ni haki yake kupewa, lakini asipolipwa anaweza akaahirisha kabisa kufundisha, akaamua kuachana na kufundisha kwa sababu haki yake ya msingi hajatendewa haki. Jambo la msingi halijatangulia, maana haki hajapata. Ili mwalimu aone kwamba atafundisha kwa utulivu na kwa amani ni pale ambapo haki zake za msingi anapopewa. Manunguniko hata yaona, kwa sababu haki zake za msingi zinapatikana, anapewa haki yake. Vivyo hivyo popote katika familia, mke anapokosa haki zake za msingi, mwanamke huyu anaweza kaharibu ndoa. Kwa sababu gani? Kuna haki zake ambazo anapaswa kuzipata kutoka kwa mume wake. Mume naye kadhalika anahitaji kupata haki kutoka kwa mke wake. Kwa hiyo vurugu zinaweza zikapatikana kwenye familia hii endapo neno haki litaondoka, watu hawa hawatatendeana haki. Kwa hiyo hapata kuwa na amani tena, ndoa hii itavurugika katika kona zote. Kutangulia kitu kinachoitwa haki, halafu ndio inafuatia kitu kinachoitwa amani.